Na mtazamaji wa Mnyasa Media, wana Simba wanaitwa kwenye siku ya mwananchi. Afisa habari ndani ya klabu Young Africans Ally Kamwe anawataka Simba Sports Club kuwa wageni wao kwenye siku ya wananchi. Lakini sio hivyo tu, hata Simba Day Ally Kamwe anasema wao wako tayari kucheza na Simba kwenye siku ya Simba Day. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Safi.
Bwana, mnaogopa sasa kuitwa siku ya wananchi?
Tunaogopa nini? Asiwezi kuogopa kwa sababu sisi ni watu wa football. Sisi hatujazaliwa kwa ajili ya maandamano. Kuna timu zimezaliwa kwa ajili ya maandamano. Sasa sisi tumezaliwa kwa ajili ya kucheza mpira. Hatuwezi kuogopa hayo maneno yao, hatuwezi kuogopa kebei zao na ziaka zao. Kwani siku ya mwananchi imeanza lini? Ina muda gani sasa? Walishai kuomba kucheza na Simba Sports. Iweje leo waombe kucheza na Simba Sports? Sawa, ukimwona nyani anatamba kwenye nyumba yako basi anajua kabisa kichaka kiko karibu.
Ah?
Ukimwona nyani anatamba pale kwenye viunga vyako basi msitu uko karibu. Lakini kama msitu uko mbali, nyani hawezi kutamba. Kwa hiyo kumuona saizi Ally Kamwe anaongea maneno ya shiti, maneno ya dharau, ana uhakika kwamba Simba saizi umekuwa kama mwembe wake wa uani. Yeye anajua muda wowote atageuka tu na kwenda kuchuma embe. Kumbe ule mwembe saizi unategwa miba. Kwa hiyo asiende kuleta dharau kama alivyoleta dharau kwa wale MC Alger. Alisema kwamba atakuja hapa ataenda kujipigia tu. Watakuja na tishu tu anafuta, akaondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo atunze maneno yake, maneno siku zote hayaumbi. Wewe utaongea lakini binafsi kinachoumba ni yeye Mwenyezi Mungu ndo anakuumba kuwepo hapa. Lakini maneno yako hayaumbi. Kwa hiyo binafsi nimwambie tu Ally Kamwe apunguze kamdomo.
Kwa hiyo bwana Mnandi Junior unasema kwamba mko tayari kupeleka timu siku ya wananchi na mkawafanyia ubaya ubwela wananchi siku yenye siku yao?
Binafsi sikuwa tayari kupeleka timu hata leo hii kama Murtaza Mangungu anavua koti anakaa pale hata sasa hivi hapa. Sawa, huyo siku ya mwananchi ni mbali, avue koti akae pale, afu atuambie kesho twende uwanjani. Sasa nyuma mwiko tunamnyoosha.
Wewe.
Mimi nakwambia Mangungu avue koti hata sasa hivi aeke pale. Afu tuambie twende tukacheze na nyuma mwiko hata kesho. Nyuma mwiko atoboi kwetu. Wewe jiulize misimu miwili kwa nini walishindwa kutufunga? Hawakuwa na timu bora. Wako na Mayele. Wake ndio tao walikuwa wanaitegemea ile kama treni. Lakini walishindwa Mayele kutufunga kwenye ligi kuu mpaka anaondoka hapa Mayele hajawahi kuifunga Simba kwenye ligi kuu. Misimu yote miwili aliyodumu Tanzania. Jiulize, hakuwa striker bora? Hakuwa striker bora? Si alikuwa striker bora? Kwa nini alishindwa kuifunga Simba kwenye ligi kuu? Alifanikiwa kutufunga kwenye ngao tu ya jamii zile zote mbili. Ndio aliweza kuscore. Lakini kwenye mechi za ligi kuu zote nne alizocheza hapa hakuwahi kuifunga Simba. Tujiulize, Simba hii au ile? Ipi ilikuwa bora? Mayele alikuwa bora. Kwa hiyo walijua, ndio maana wakatengeneza maduka ndani ya Simba. Sawa, wakatengeneza vigenge ndani ya Simba, wakawa wanajichukulia tu. Sawa, wanatoa mfuko wanaweka mfuko. Kwa hiyo haya maneno anayozungumza, anajua kabisa ndani ya Simba kuna suruali lao pale. Wao wakienda wanaenda kuweka tu hela. Baadaye wakitaka kuchukua wanaenda kuchukua. Sasa kama mtu una benki yako na wasiwasi gani? Password unazo, unatoa muda huo unaweka muda huo. Kwa hiyo ndo anachokiamini yeye Ally Kamwe kwamba pale Simba kuna mtu wao ambaye yeye anawapa matokeo muda wote. Kama aliwapa ubingwa, watashindaje kutuomba kwenye siku ya mwananchi? Si aliwapa ubingwa, watashindaje kutuomba kwenye siku ya mwananchi? Mbona miaka kadhaa walioanzisha siku ya mwananchi hajaje kutuomba? Kwa nini watuombe leo? Leo ndio wamekuwa bora zaidi kuliko misimu iliyopita. Kwa hiyo maana yake ana haki sehemu ya kutamba. Ili tumwambie tu kwamba Simba hii sio Simba ya mchezo mchezo kama anavyofikiria. Huyo mtu wao ambao wanamtegemea, sasa hizi sasa ndo tunamtikisa. Muda wote anaweza akatuachia Simba yetu. Muda wote na wakati wote anaweza akatuachia Simba yetu. Wao waendelee tu kujua kwamba yule mtu bado yupo, bado ana furaha. Mpaka sasa Mangungu hana furaha ndani ya klabu ya Simba. Na hajui kesho yake mpaka leo hii ndani ya klabu ya Simba. Kama ataendelea kubaki Simba msimu ujao ama la, mpaka sasa hivi hana amani, hana furaha. Anabaki kuongea kauli zake mtaani za shiti. Mara watu wao hawanunui chumvi, wewe unanunua sukari ndani ya Simba. Kama ungekuwa unanunua sukari watu singekuwa wanakupenda. Kwa nini watu wanakuendelea kukusakama kwa maneno? Maana yake utoshi. Kwa hiyo Ally Kamwe anachotamba anajua kuna mtu wao ndani. Lakini huyo mtu wao sisi tutafanya kila jitihada tunahakikisha Mangungu anatuachia klabu yetu.
Kwa hiyo nyinyi vita yenu sio na Young Africans bali ni uongozi ndani yenu, ndani ya klabu yenu ya Simba maana.
Ya, kwani walivyoenda Msimbazi pale? Msimu uliopita walivyochukua ubingwa si walipita pale Msimbazi na walisimama. Msimu huu walipopita pale hawajaimba nyimbo ya Simba pale. Unajua kwa nini? Walifurahia nyimbo ya Kiba mpaka inaisha. Wewe ushawahi kumuona mtani wako anaweza kufurahia nyimbo yako? Eti ushawahi kuona? Sisi tuliimba nyimbo yao ya Harmonize kwa sababu imewakataa. Ile nyimbo imeenda ime expire kabla ya muda wake. Walisema kwamba timu hii inafungwaje? Maana timu ikaja ikafungwa. Ile nyimbo tena walikuwa wanafurahia. Watu walikuwa wanavunja redio vao nyumbani. Mtu akifungulia tu akipita anatia kibao redio, anavunja. Kwa sababu nyimbo ya kwao lakini imeenda imekuwa used wakaikataa. Lakini nyimbo ya kwetu sisi inaishi milele na milele. Wameimba pale Msimbazi kwamba sio leo, toka zamani Simba hana mpinzani. Kwa hiyo ile nyimbo walificha kodi. Maana yake sio Simba, ile nyimbo sio kuizungumzia Simba. Pale atakuwa wamtaje Mangungu ila wamezunguka mbuyu. Ile nyimbo ilikuwa inamuhusu Murtaza Mangungu, kwamba Mangungu hana mpinzani. Na mimi namuomba Kiba msimu ujao kama Mangungu ataendelea kubaki Simba hajatoka, tutolee goma jipya.
Toa remix. Sio Simba tena hana mpinzani, Mangungu hana mpinzani. Atutolee hiyo nyimbo ili nyuma mwiko waifurahie vizuri. Wao kufurahia nyimbo ya Simba, wana uwezo gani wa kufurahia nyimbo ya Simba? Wana raha gani ya kufurahia nyimbo ya Simba? Nyimbo sio yako. Na nyimbo zao ngapi? Kwa nini wasifurahie nyimbo zao? Kwa nini wafurahie ile? Mbona hawajaimba timu hii inafungwaje pa? Kwa nini waimbe nyimbo ya Kiba? Maana yake kuna mtu kawapa matokeo na maana ile nyimbo wakaibadilisha, wakaifurahia wao. Kwa hiyo walificha kodi. Sasa tunafungua kodi. Kwamba ile nyimbo ilikuwa inamuhusu Mangungu. Ile walishindwa kumtaja moja kwa moja kwa sababu kawapa matokeo. Sasa tunataja kwamba Kiba atutolee goma jipya msimu ujao. Kama Mangungu hatotoka Simba, tunataka goma jipya la Mangungu, hana mpinzani.
Kwa hiyo bwana Mnandi Junior, wananchi nyinyi hamuogopi kucheza kwenye siku yao ya Wananchi Day.
Hatuwezi kuogopa. Leo hii hata machawa waliozaliwa ndani ya Simba wamezaliwa kipindi cha Mangungu. Yaani Mangungu kaja na nyoka zake. Mchome kazaliwa kipindi cha Mangungu. Sam Simba kazaliwa kipindi cha Mangungu. Umeona bwana, Meja kazaliwa kipindi cha Mangungu. Kwa hiyo machawa wote wamezaliwa kipindi cha Mangungu. Mpaka GB 64 mwenyewe kazaliwa kipindi cha Mangungu. Wote. Wewe Mangungu ulimsikia GB 64 kabla ya Mangungu kwa madarakani? Ulimjulia wapi GB 64? Ungekuwa rafiki yako toka zamani ndio ungemjua GB. Lakini GB kazaliwa kipindi cha Mangungu. Sawa? Kwa hiyo machawa wamezaliwa kipindi cha Mangungu na baadhi ya mashabiki wa Simba sasa hizi wanaonekana giant wamezaliwa kipindi hicho cha Mangungu. Akiwemo rafiki yangu Mandala ambaye anapiga kweli kweli misumari. Wewe Mandala ulikuwa unamsikia kipindi cha nyuma. Kuna vitu vinauma, vinawaibua watu. Umeona bwana? Hao watu wameibuka kipindi hicho hicho. Kwa hiyo unaona kwamba Mangungu amekuja kuwaibua hata watu ambao wamekaa kimya. Hii inaleta taswira gani? Hii inaleta taswira mbaya ndani ya klabu yetu. Haileti taswira njema. Lakini ndani ya misimu minne kulikuwa kimya. Hujamsikia Mangala, hujamsikia huyo GB, hujamsikia huyo nani Meja, wala hukumsikia nani huyo. Huyo nani huyo? Nataka nimtaje, nataka nimsahau tena. Mchome ulimsikia? Kimya. Kulikuwa kumetulia. Yeye Mangungu alikuwa tajwa katika ile miaka minne baki tu baki. Sawa? Pale tulikuwa na nani? Tulikuwa na Swedi Nkwabi. Tulikuwa tunajipigia tu miembe yetu. Atoka Swedi Nkwabi miaka yake miwili kamwachia nani? Kamwachia Mwamba. Sawa? Mwamba kutoka Kigoma huko. Mzee Kaduguda Mwina. Kijiti kile tunajipigia. Lakini alipochomoka, alipochukua yeye Mangungu, tukaanza kupigwa na timu kutoka nini hapo? Makilikili Botswana hapo. Chuma tatu ndani ya kipindi kimoja, utawala wake. Kwa hiyo yeye ana sifa mbaya toka ameingia Simba. Yeye ana nyota njema kwa nyuma mwiko, sababu wale ndugu zake. Kwa hiyo wana haki na Ally Kamwe kutuomba kwenye siku ya mwananchi. Lakini tuwaambie tu, siku ya mwananchi kama anaondoka Mangungu hata kesho, sisi tuko tayari kucheza nao. Lakini kama yupo, sisi wataendelea kutufanyia kitu kibaya.
Kwa hiyo ili Simba ishinde dhidi ya Yanga, manake mabadiliko ndani ya uongozi afanyike.
Wewe mapinduzi, maana mabadiliko kitu cha yanatakiwa afanyike mapinduzi makubwa. Yaani inatakiwa ifanyike kazi kubwa. Kwa sababu mtu ambaye yuko kwenye ugali wake kumtoa kazi huyu. Sawa? Swedi Nkwabi alikuwa hana mpinzani kwenye uchaguzi. Tulimpigia kura akiwa yeye peke yake. Sababu mhasibu wake alikuwa Mtemi wa Ramadhani, mchezaji wa zamani wa Simba. Alitupa taulo mapema kuingia kwenye box. Lakini yeye kaingia kwenye box na mwenzake mara mbili. Na hii mara pili ndo kashinda kibabe kwa sababu yule hakushinda. Kamati ndo imemshindisha na kamati ndo inatuumiza sisi mpaka leo kutuwekea tena Mangungu. Mangungu ile tulimkata uchaguzi huu wa pili 2022. Lakini kapitishwa na kamati. Hiyo ndio inatuumiza sisi mpaka leo. Lakini yote kwa yote tunaamini kabisa sisi tutapambana nayo tu. Tunahakikisha atatuachia klabu yetu. Hata dumu Simba walitoka kina Lage walisema Simba mambumbumbu. Leo yupo Lage. Anaongelea nje ya speaker huko. Hayupo tena ndani ya klabu ya Simba, anabaki kama mwanachama na mshabiki mwingine. Kwa hiyo hata yeye apambane afanyeje, lakini atatoka tu ndani ya Simba. Tunajua katuumiza kwa kiasi kikubwa, lakini atatoka, watakuja wengine. Kwa hiyo naamini Simba kama ataondoka Mangungu, Simba itakuwa timu moja hatari sana. Itakuwa timu moja tishio sana katika ardhi ya Tanzania. Kwa sababu unajua mafanikio ya Simba ndio yanawachanganya watu wengi. Na ndio maana maandamano yamekuwa makubwa. Wewe nyuma mwiko ameanzishwa leo. Timu na miaka 91 mpaka sasa imeazimisha pale miaka yake. Wewe ushakuona siku moja anachapisha t-shirt. Walipigwa goli 6, waliwahi kuchapisha t-shirt kwamba wacheze mechi, walishawahi. Walipigwa 5-0 2012, walichapisha t-shirt kwamba wacheze mechi. Kwani ilikuwa iwaumi? Ila kwa sasa wanachapisha t-shirt, kinawauma mafanikio ya Simba nje ya taifa letu. Hicho ndio kinachowauma. Malengo yao walipocheza fainali misimu miwili iliyopita, wakapiga hesabu msimu huu watacheza fainali ya klabu bingwa. Mwisho wa siku wakaishia makundi. Wakarudi pale wakachukua mafungu yao ya nyanya wanakatakata vitunguu nyumbani. Hicho ndio kinachowauma. Alafu Simba kikosi kipya msimu huu, kocha mpya, Simba kaenda fainali. Hicho ndio kinachowauma wao. Na ndio maana wamechapisha mpaka t-shirt ya wacheze mechi. Sasa bado sio t-shirt, watachapisha mpaka mashuka, mpaka viatu vyao vya kutembelea msimu unaofuata huko. Sasa tunajua machawa wetu, tushawajua. Tunatia petroli sasa hivi, kila siku wanajiibuka, kila mmoja chawa wa Mangungu kila siku wanaibuka, kila siku. Tunawajua machawa wa Mangungu wakati walikuwa wamejificha. Kiboko cha petroli. Nyoka anakaa kwenye shimo utie petroli. Hata akiwa mbali kilomita 1000 anatoka ndani ya dakika 5 ile harufu ikimfikia. Kwa hiyo sasa tunatia mashimo yote yenye chawa yote, tia petroli.
Adui yako lazima atoke. Kwa sasa maadui wa Mangungu ambao wamempendekeza kwa pale wanaiumiza Simba wote wanatoka sasa. Kwa hiyo Ally Kamwe aongee hayo maneno, lakini jambo letu likikamilika msimu ujao watahama ligi. Watahama ligi msimu ujao. Aongee, tunataka kwenye siku ya mwananchi. Si mnachukua kama matenga nyasi. Mbona mwawataji MC Alger waliofanya msende robo finali? Mbona mwaiti? Waiteni Real Tripoli, National Real ambao wanacheza kombe la mabara, waiteni. Si wamesharudi kule kufanya mazoezi. Waiteni siku ya mwananchi. Mbona mwataki? Kwa nini mnamtaka Simba? Kwa sababu mnamuona kibondeni. Mbona hawataji Azam? Azam mbona hawataki? Hao Azam hawapo hapo. Hao Azam sio timu. Si ndio wamewafanya wahame pale. Nyimbo ya Harmonize kaimaliza nani? Sikaimaliza lamba lamba pale. Au nani alimaliza nyimbo ile ya Harmonize kusema timu hii inafungwaje? Sasa wamemaliza Azam, waite kwenye siku ya mwananchi. Hao hawafai hao. Msituchezee. Tumeamua kusimama imara. Mpira unaongozwa kwa miongozo na kanuni zake. Kama mnajifanya mmetikisa mikorosho na mibuyu na midimu imeanguka mnaokota, msimu ujao tutapambana kivyovyote vile. Iwe mvua iwe jua, hatuwezi kukubali kilichofanyika msimu huu. Dabi inachezeka kitoko. Mimi toka nazaliwa mpaka nafika umri sijaona kuona dabi ya kipumbavu kama ile. Eti mtu saa 6 mchana anaposti napeleka timu. Alafu mpaka leo viongozi hao waje kutoka hadharani na kuomba radhi mashabiki na wanachama. Wewe unaonaje? Yaani sisi tumewapa zamana, sasa hivi wanatuona sisi hatufai, wanatuona kituko. Mtu anakaa huko kwenye mabwawa yake anakuambia, "Oh, mtu atachumvi anunui." Wewe unanunua nini pale Simba? Wewe si unapiga hela tu pale Simba, unanunua nini pale Simba? Acha timu kama unaona kuna faida, unang'ang'ania nini? Kwa nini usiache? Mbona mwenzako alijiuzuru? Alishikwa bakola. Wewe unasubiri nini hapo? Alafu watu wanakaa wanatetea tetea huko. Akiwemo kina Julio wanatetea. Nimemsikia juzi tena, ningekuwa kwenye kile kipindi ningeomba simu ile. Niongee naye mimi na angekata yule. Eti leo unamzungumzia Veva, unamzungumzia Kaburu, hao watu wana maono warudi Simba. Kati sema kwa sababu bingwa miaka 5, Azamu anachukua mara moja nyuma mwiko mara 4. Sawa? Utawala wa nani huo? Alafu ndio anataka watu wao warudi Simba. Wewe unajielewa kweli? Eh bwana, Julio, tuache kabisa. Wewe mwenyewe ushawahi kupita Simba hapo. Ulifanya nini hapo? Ulishawahi kucheza hapo Simba, umefanya nini? Tulia, tuache. Usituletee habari za dharau sisi. Hii timu sasa hivi haina wazee. Hii timu tunataka kufuta wazee wote. Wazee sasa hivi watakuwa baki nyuma ya spika. Hii timu inataka kuongozwa na vijana. Na mfumo wa kusema sijui elimu ndio mtu akaongoza kwa ajili ya elimu. Hicho kipengele kwenye kanuni tunataka tuiboreshe hiyo katiba, tufute hivyo vitu. Mtu anakuja na CV yake si ya nini, si ya biashara, si ya nini, afu anaenda pale haifanyi chochote. Sasa hivi hatutaki elimu, tunataka hela. Mtu akitaka kuchukua fomu, kosa kosa wewe na milioni 500 benki unachukua fomu. Kama hata milioni 2 huna huwezi kuchukua fomu Simba Sports. Maana yake unataka kwenda kuipiga Simba. Tunataka watu wenye hela ndio waiongoze Simba. Sasa hivi habari ya elimu, elimu hakuna. Mpira uongozi kwa ajili ya elimu. Kuna wachezaji hawajasoma hata darasa moja. Wanacheza barani Ulaya huko. Wana wakalimani, wanatafasiri lugha. Sawa? Kwa hiyo tusidanganyane kwa mpira unataka elimu. Mpira hutaki elimu. Mpira unataka uweledi tu. Kama mweledi unauongoza mpira. Kwa binafsi habari ya elimu weka kushoto. Wewe Julio umesoma, umecheza mpira, mpaka leo mbona unashindwa kudumu kwenye vilabu kuvifundisha? Si ungekuwa na CV bora ungedumu mpaka leo kwenye vilabu. Tungekuona hata barani Ulaya unaenda kufundisha au bara letu la Afrika, nje ya Tanzania. Mbona mpaka leo unapiga mark time hapa hapa? Kama ungekuwa kocha bora mpaka leo ungedumu. Si umecheza mpira kwa mafanikio. Kwa hiyo usitake kupotosha umma, kaa kushoto.
Bwana Mnandi Junior, ngoja tusubiri kama timu ya wananchi itawaalika kweli na mtaenda kucheza na nyinyi Simba Day mtawaita kweli Young Africans, tuone itakuwaje. Bwana
Tena hiyo mechi ikiwezekana walete Bunju walikoleta basi lao.
uipigwe?
Bunju, sio nileta basi lao kule. Waje kule kwa wanatutaka, wao mpaka leo wanaomba eti wajenge uwanja pale Jangwani. Juzi wanakunywa supu ya ngamia pale, takataka zimekaa kibao pa. Wewe unakunywa supu huko carbon dioxide ile pale. Wewe kweli utapata afya bora wewe? Maloba ya takataka amejaa pale. Eti mtu anataka pale ajenge uwanja na waongopea kila siku. Lile jiwe la msingi la watu kupata uongozi. Wakija pale wakileta mafundi kutoka nje, wakipima pima pale watu washakuwa viongozi. Manji kapata uongozi kupitia pale. Na huyu kapata uongozi kupitia pale. Ukileta mafundi hata wewe Mnyasa Media, ukichukua tepu yako ukileta Wahindi hapa, ukileta Wachina ukawapeleka wakipima tu. Yanga mapema tu wanakupa jengo lile. Ongoza timu. Ile si gofu lile, ile kivutio lile. Kwa hiyo ukitaka timu ya nyuma mwiko nenda pale. Ukiomba tu, wewe lete Wachina, lete Wahindi, waje na tepu zao, wakipima tu wao wanajua unawajengea uwanja, unapata timu. Kwa hata mimi binafsi mwakani pale nakuja na Wachina wangu, napeleka napata jengo lile. Na nimiliki.
Bwana shukrani sana.
Asante sana.